Ni Front Page Recap, gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, ni bajeti ya Watanzania. Balozi Khamis awasilisha bajeti kwa mwaka wa fedha 2026/27 ya trilioni 62.3. Aeleza bajeti imeandaliwa katika kipindi cha mtikisiko wa uchumi duniani. Asema inalenga kuimarisha uchumi wa taifa, kuongeza ajira kwa vijana, neema kwa watengeneza maudhui, tozo ya shushwa kwa asilimia 90. Bajeti inalenga kuimarisha uchumi wa taifa, kuongeza ajira, kuhamasisha uwekezaji, kuboresha huduma za kijamii na kuharakisha matumizi ya teknolojia ya digitali katika sekta za uchumi. Asema Tanzania imeendelea kuonesha uimara wa kiuchumi na uwezo wa kuhimili misukosuko ya kimataifa. Serikali imeendelea kutekeleza mpango wa kwanza wa kuboresha mazingira ya biashara Mkumbi 1, ambapo jumla ya ada na tozo 374 zimepunguzwa au kufutwa. Serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati inayotarajiwa kubadili sura ya uchumi wa Tanzania. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, uhuishaji wa reli ya Tazara, miradi ya uzalishaji na usambazaji wa umeme, uchakataji wa gesi asilia, maendeleo ya sekta ya madini pamoja na kuboresha bandari, viwanja vya ndege na barabara. Bima afya kwa wote nayo kugharamiwa na serikali kwa baadhi ya huduma kutozwa tozo. TANESCO ukurasa mpya matumizi ya umeme nchini, soma ukurasa wa 3. Na Profesa Mkumbo asema pato la mtu mmoja mmoja nchini limeongezeka kwa asilimia 7.4. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika bajeti 8.5 trilioni ya kumkomboa Mzanzibari, watumishi kuramba mishahara mipya Oktoba 2026, deni la taifa himilivu. Habari ukurasa wa pili. Bajeti kuimarisha uchumi asema Dr. Akil. Dr. Samia kuzindua awamu ya pili kampeni msaada wa kisheria. Kulenga miundombinu muhimu ni ishara ya kushindwa Marekani asema rais wa Iran. Na Dr. Mwinyi asema tutaendelea kushirikiana na wadau wa afya. Jamvi la Habari gazeti lako limeandika trilioni 62.4 za kujenga Tanzania mpya. Uchumi unalengwa kukua kwa asilimia 6.3 mwaka 2026-27. SGR, umeme, maji na uchumi wa kidigitali zatengewa zaidi ya trilioni 5.5. Serikali yaendelea na mkakati wa ajira, uwekezaji na mapinduzi ya kiteknolojia. Gazeti Uhuru Vijijini limeandika bajeti ya kujitegemea imegusa maisha ya kila Mtanzania kwa kuchochea uwekezaji, kulinda viwanda vya ndani, kuongeza fursa za ajira, lengo kupunguza ukali wa maisha. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Ni mwendo wa kidigitali, sukari sasa kuchangia bima ya afya, SMZ kutumia shilingi trilioni 8.5. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti pamoja na mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Kipato na Bansali. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Na katika msimu huu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika bajeti ya mageuzi, serikali kuharakisha mageuzi ya kiuchumi, kidigitali na uwekezaji wa kimkakati, yatoa ahueni kwa wananchi, wafanyabiashara, wazalishaji wa ndani na vijana. Mikopo ya halmashauri sasa ni 15%, kicheko magari ya umeme, gesi. Bajeti kuu ni trilioni 62.33. Habari zaidi ipo katika ukurasa wa 5. Zanzibar yajielekeza kuongeza mapato ni katika bajeti ya trilioni 8.5, yaweka kodi tozo bidhaa za anasa, na Rais Samia haendi nje kutafuta misaada, anatafuta fursa.
Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika bajeti 2026/27 ni trilioni 63.33, asilimia 74.2 ni mapato ya ndani, bilioni 563.3 ndiyo mapato kutoka nje. Habari ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikimwonyesha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar akiwasilisha mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2026/27 bungeni jijini Dodoma. Buhigwe walia uhaba wa magari ya abiria, nauli ya panda kiholela. Serikali yazindua kituo maalum cha kukuza biashara na masoko ya nje. Wagonjwa 823 wafanyiwa uchunguzi mtoto wa jicho Tabora, na Nkasi yaweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika ni bajeti ya utu 2026/27, Tanzania yaingia rasmi enzi ya uchumi usiotumia fedha taslim. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Ushuhuda aliyenusurika kifo baada ya kugundulika na saratani. Marekani yaregeza masharti muswada dhidi ya Tanzania. Serikali imepata mafanikio utekelezaji mipango. TMA yapokea ujumbe wa kitaalamu kutoka Denmark. Taiwan yaikabili China baharini, na kukosekana oxygen kwenye ubongo na athari ya afya ya binadamu. Mwananchi Tanzania limeandika bajeti ya kujitegemea, viwanda vya ndani, malighafi na biashara changa zawekewa ulinzi, mapambo, magari chakavu, urembo, kodi kung'ata, sukari, sigara kugharamia bima ya afya, serikali ya kwepa diesel petroli. Shilingi 62.3 trilioni bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2026/27 ambayo iliwasilishwa bungeni na waziri wa fedha Balozi Hamis Musa Omar. Habari ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na wa saba. Zanzibar ni tamu na chungu, usawa kijinsia kumulikwa, na bunge la Senate la poza makali kwa Tanzania. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti, vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wana gambut, mokasin, kubazi, sendro, njumu, raba, simpo za kawaida, vibajaji pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Bei zao ni rahisi sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika bajeti ya kujitegemea, uwezeshaji kubanana. Kati ya mapato ya shilingi trilioni 62.33, misaada ni shilingi bilioni 563.1 tu. Viwanda vya ndani vimelindwa ili kuongeza uzalishaji, ajira. Sukari, sigara vyaongezwa katika bima ya afya kwa wote. Habari ukurasa wa 3. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akifuatilia hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2026/27 kupitia televisheni Ikulu jijini Dar es Salaam. Taasisi za umma kununua magari ya gesi na umeme. Upande wa juu Tanzania Leo limeandika Jussa afunguka adai Chadema kina siasa za ulaghai, na mwigizaji Mzee Onyango afariki dunia, chanzo cha tajwa. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika ni bajeti ya kufunga mikanda, kicheko kijacho, wafanyabiashara wapya kutotozwa kodi, mikopo ya 10% kuongezwa hadi 15%, ahueni bei mitungi ya gesi kanga za nchini. SMZ yaja na bajeti ya ajira AFCON 2027, tarehe ya kuanza kulipa mishahara mipya kwa watumishi wa Zanzibar yatangazwa rasmi. Habari ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na wa nane. Dakika tatu tu zinavyobadili maisha. Daraja la Magufuli, Marekani yaregeza makali ya muswada dhidi ya Tanzania. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Simba yamtibulia beki Yanga. Afrika mtegoni kombe la dunia. Wema afichua siri ya ujauzito wa Whozu. Chama amuibua Msenegal. Mwakinyo ajitetea ni katika ukurasa wa pili. KMC ikipona leo ikatoe sadaka. Na FIFA World Cup leo Ijumaa ni Canada dhidi ya Ya Bosnia. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.